Karibu sana ndani ya Hello Weekend. Jina langu ni Betty Omara na mwenzangu hapa ni David Wakarungi, na ni wakati ambao tunaketi hapa kwa ajili ya kujadili kile ambacho tumekiandaa, mazungumzo, mada husika ambayo iko hapa mezani, bila ya kusahau kwamba wewe mtazamaji ndiye mdau wetu mkuu kabisa katika hili, ambapo unaweza kuchangia nasi maoni kadhaa, kile ambacho unakifikiria kuhusiana na mada ambayo inapita hapo, ambapo nitakusomea hivi punde tu, ambapo leo hii tutazungumzia hasa mapenzi ya siku hizi. Mapenzi ya siku hizi, kile ambacho unatamani kukichangia, unaweza kutupigia simu kupitia WhatsApp 0763809770, au unaweza kututumia ujumbe mfupi ukituelezea kuhusiana na kile ambacho tunaenda kukijadili na kile ambacho unakiwaza juu ya mapenzi ya siku hizi. David.
Yes, linapokuja swala la mapenzi ya siku hizi, yani tu hilo neno tu lenyewe, kuna mtu kinakuja kichwani. Yani kuna mtu kwani kuna jibu limekuja kichwani, ama kuna taswira anaiona inakuja kichwani mwake.
Jambo.
Hasa kisikia tu hiyo. Sasa sisi tunataka mchango wako utupe kitu gani kinakuja kichwani ukisikia mapenzi ya siku hizi. Kwa hiyo yote kwa yote, mapenzi ya siku hizi bwana.
Mapenzi ya siku hizi bwana, unakuta mtu anasema hivyo, mapenzi ya siku hizi bwana.
Yeah.
Yani kwa hiyo vyote hivyo tutajadiliana hapa kwa pamoja, lakini Betty, kabla ya yote tayari tuna wageni wetu studio.
Yes.
Ndio
Hakika tuko na Dativa Mugashe ambaye ni mdau wa masuala ya kijamii. Karibu sana Dativa.
Nashukuru.
Yes, lakini pia tuko na Abdillah Mlapakolo, mtaalamu wa saikolojia, malezi na mahusiano. Karibu sana Abdillah.
Asante sana.
Pamoja na Mr. Romantic ambaye ni mshairi wa maudhui pamoja na maudhui ya mahusiano.
maudhui
Karibu sana Mr. Romantic.
Asante sana.
Bila shaka hii mada ambayo iko hapa hewani iko mezani, basi tutaijadili kwa undani na kuweza kupata uelewa wa kila mtu juu ya mapenzi ya siku hizi.
mapenzi ya siku hizi.
Sawa kabisa.
Ali K, siku hizi hakuna mahaba. Sasa kuna nini? Usijali, jibu linakuja punde. Na Alikiba wakati anasema siku hizi hakuna mahaba, sisi tunajadiliana hapa mapenzi ya siku hizi. Kikao ni cha moto. Karibuni sana kwa mara nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Betty, kama
Umefurahi kwa sababu unapata majibu ya kile ambacho unakitafakari kila wakati. Anyway, jamani, bila shaka tuko tayari kabisa kwa ajili ya kujadili kile ambacho kiko mezani, mapenzi ya siku hizi, lakini pia mtazamaji yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuchangia mada kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo ni 0763809770.
kwa kweli ndio.
Tupigie pia kupitia WhatsApp call, tuweze video call, sio ile WhatsApp call tu kawaida, ni video call ili tuweze pia kukuona unazungumzia hicho ambacho unajua wakati unaonekana, yani msisitizo unaonekana kabisa kwamba yani wewe unazungumzia ili kwa maumivu au kwa hisia gani. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi. Karibuni sana jamani.
Ndio.
Asante.
Mbona dada ameweka maumivu kwanza?
Sawa kabisa. Tuanze. Maana tumetoka tupo kwa Alikiba anasema siku hizi hakuna mahaba.
Wengi wanaumizwa.
Hakuna mahaba.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anakuja hapa na maumivu.
Na sijali, atayatua hapa leo. Tuko tayari kuyapokea. Na uzuri wa jopo letu, yani akidi imetimia. Na tuanze kwanza kwa tutapata mtizamo wa mapenzi ni nini.
Ndio.
Kwako Abdullahi utatuambia katika upande wa saikolojia.
Ndio.
Mshairi utatuambia katika eneo la ushairi. Dativa, utuambie katika mtazamo tu wa jumla wa kijamii.
Mhm. Yeah.
Huko kwenye jamii ama katika maisha yetu ya kila siku, watu wanasema mapenzi ni nini?
Yeah. Okay. Kwenye jamii mapenzi yanahusiana moja kwa moja na namna ya kujali wengine na kuhisi kwa nafasi ya mtu. Na mitazamo ya mapenzi inatofautiana. Kuna yale mapenzi ya wazazi kwa watoto wao, lakini kuna mapenzi ya vijana wa jinsia tofauti. Kwa hiyo mapenzi si tu hisia, lakini yanaambatana na vitendo na kuwajibika. Ehe, kwa hiyo kuna
Hapo umeweka kitaalamu sana. Sasa tuzungumzie haya mapenzi ya siku hizi. Wakubwa tunaelewa. Haya mapenzi. Mapenzi ya wawili haya, nife nikuzike, si nimeoza nizikwe nikuzike.
Yeah. Yeah, kwa jamii mapenzi ndio yanatofautiana kwa mtu mmoja na mtu mwingine.
Okay.
Mwingine anaweza akatafsiri mapenzi kama mtu sasa mimi ndio wajibu wake, yaani kwamba mimi ninapokuwa kwenye mahusiano na kijana Jukumu langu mimi yeye alibebe. Kama hanipi hela, kama hanitimizii haja zangu, huyo hanipendi. Lakini pia wengine mapenzi wanaangalia ni kuhusiana na commitment, kwamba katika kila hatua ya maisha yangu lazima huyu mtu awepo, na inapotokea anashindwa kufit kwenye hilo eneo, ina maana tafsiri inarudi kwamba mtu hanipendi. That's the general view.
Asante sana. Mshairi, mapenzi ni nini?
Mapenzi ni hisia. Ni ile situation ambayo unaweza ukakuta wewe umeamua kuwa vulnerable kwa mtu mwingine, aidha kumfungukia au kumkaribisha kwenye maisha yako kihisia, kuwa naye kama mtu wako, kama mke, kama mume. Nafikiri hayo ndio mapenzi ambayo tunazungumzia hapa, yale ya kikubwa hasa. Sasa ukiuliza mapenzi ni nini, mimi nafikiria ni huo mtazamo wa hisia, ni ile concept ya kwamba mimi kwa umri niliyofika, kwa nafasi niliyokuwa nayo, nahitaji kuwa na mwenza ambaye anaweza akanitosheleza kihisia, labda anaweza pia akanitosheleza kwenye masuala mazima ya maisha kwa ujumla, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaishi peke yake kwa muda wote. Kwa hiyo ukiniuliza mapenzi ni nini, mimi naweza kukwambia hivyo.
Asante. Katika upande mtazamo wa kisaikolojia sasa kwa ujumla, pengine ninyi mnasema nini?
Sisi katika upande wa saikolojia tunaweza tukasema kwamba mapenzi ni zile strong affections au ni zile deep feeling.
Au umeshamwacha bibi wangu aliambalia mfipa huko.
Yeah. Yani narudi, yani ni zile hisia ambazo za ndani kabisa ambazo ziko kwenye human behavior, yani tabia za binadamu.
Binadamu.
Na sisi saikolojia tumeenda mbali zaidi. Sisi tunaamini kwamba mapenzi yalitengenezwa toka mtu akiwa mtoto, na imeanzia kuanzia miaka 3 hadi 6, pale ambapo kuna theory moja ya psychosexual ambayo ya Sigmund Freud inasema kwamba mtoto wa kike anapokuwa mdogo, umri wa miaka 3 hadi miaka 6, anakuwa na hisia za tofauti kwa baba yake. Yaani kiakili anatamani yule baba yake aje kuwa mume wake baadaye, na mtoto wa kiume naye pia anatamani mama yake aje kuwa mpenzi wake baadaye. Ni zile ndio kipindi ambacho mapenzi yanatengenezwa pale, yani kwamba anaonyeshwa kwamba ile opposition sex, yani ile jinsia tofauti kwake inamvuta na kuwa anaitamani, na pale kunakuwa kunaanza mgogoro wa kihisia kati ya mtoto wa kiume na baba yake, conflict of interest. Yani ni kama unamgombania mama, na mtoto wa kiume anapomwona baba yake yuko na mama yake, basi yeye huwa anaumia na anachukia na anatamani yule baba aondoke na apotee ili abaki kuwa na mama yake. Na ndio maana mpaka leo hii mtazani mtakubaliana na mimi kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya mtoto wa kiume na mama yake mzazi, na upande wa mtoto wa kike na baba yake.
Yeah, kabisa.
Na mara nyingi kunakuwa kuna migogoro ambayo isiposolviwa kunakuwa kuna mgogoro kati ya mama na binti yake. Shangaa mgogoro wapi? Lakini baba akija, au hata kama mtoto wa kike akiwa na changamoto, mara nyingi huwa anamfesi baba. Unaona kuna watoto wengine mabinti wakubwa kabisa, anaenda kumuomba labda pesa ya taulo ya kike baba yake, wakati mama yake yupo. Kwa hiyo kitaalamu inaitwa Oedipus na Erectus complex. Kwa hiyo mapenzi yameanza toka udogoni. Sasa pale yanapo baba atakaposhindwa kutoa upendo wa dhati kwa mtoto wake wa kike, au kutokana na situation ya sasa hivi ya kifamilia kwamba single mother, single daddy, hii inamletea baadaye yule mtoto wa kike anakuja kuwa wanasema ni changudoa au malaya. Na mtoto wa kiume naye anapokosa mapenzi kwa mama yake, ina maana kuna utengano, mapenzi yasipokuwepo upendo, baadaye huyu mtoto wa kiume anakuja kureplace, baadaye anakuja kuwa womanizer, anakuja kuwa kupenda wanawake sana, kwa sababu ni kitu ambacho alichokikosa enzi za utotoni. Kwa saikolojia imeanzia kutokea chini kabisa.
Kwa kumbe haya mambo yamekaa kitaalamu sana.
Tayari kwa kuwa tunazungumzia hii mada, tayari kuna simu kutoka Mwanza ambapo mdau wetu anatupigia kutuambia.
Oh.
Karibu sana na habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, salama. Niwatakieni heri ya Valentine Day.
Asante sana, nashukuru sana. Na tunaongea na nani?
Unaongea na Abdul kutoka Mwanza, mtaa wa Uhuru Dampo.
Hakika. Yes, hapa ndio tulikuwa tunaanza sasa mada yenyewe. Hebu tuambie kwa upande wako mapenzi ni nini, Abdullah?
Yaani bana, mapenzi mimi ninavyoelewa, mapenzi huwa ni hisia ya mtu kwenda kwa mtu mwingine. Hasa kwa sisi sana, unapokuwa unasema mapenzi, una mapenzi na mtu, mimi nazungumzia kwenye mapenzi ya hisia, kwa mfano mtu na mpenzi wake, mtu na mke wake, mtu na mchumba wake. Mapenzi ni kile kitu ambacho una feel from, yani kutoka ndani ya moyo unampenda mtu kwa dhati. Lakini sasa siku hizi mapenzi yetu yameshabadilika, rafiki yangu, yameshakuwa kama vile ni biashara. Kwanza sisi wenyewe huwa haturidhiki tu. Yaani unakuta kupenda mtu lakini bado kuna ile tamaa ya ndani, yani tumeshaharibu ile neno la mapenzi, tumeshageuza kama vile ni mchezo tu. Unaweza kumtamkia mtu kwamba nakupenda, yani hujui ile maana nakupenda, yani ile maana yake tumeshaitoa, tumesha kama vile ni mtamko tu wa kawaida, na wao wameshafikiria kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa kama vile ni tunacheza movie ya kimapenzi, yani hakuna zile hisia za dhati. Unakuta mtu hata unapompata mtu na muapproach, unavyomwambia serious tunakupenda, yani anakufikiria hapana, hii nishazoea, kwa sababu tumeshakuwa tunaigiza sana mapenzi. Lakini ukizungumzia halisia mapenzi ni kile kitu ambacho unakipenda kwa dhati, yani huwezi ukakaa mbali nacho, huwezi ukakaa muda mrefu bila kuwasiliana, yani unakuwa una feel. Lakini sisi tumeshaharibu mapenzi, tumeshakuwa waongo, sio sisi, sio wanawake, yani tumekuwa tumegeuza kama vile mchezo. Ukiangalia wazazi wetu zamani walikuwa na mapenzi ya kweli, walikuwa na mapenzi ya dhati, na mzee anampenda mama yako mpaka mwenyewe unasema kweli mama anapendwa. Unakuta ni wanapendana, wanajaliana, wanaishi vizuri. Unakuta ni mpaka wenyewe watoto mnaiga mapenzi ambao wazazi wanavyoishi, na wenyewe wanaanza kupendana kama watoto, kama mdogo wako, kama dada. Ila siku hizi ameshaharibika rafiki yangu, yaani kila mtu unaambia love is fake. Sasa hivi kwanza, hasa kwa watoto wa kike, ndugu zangu, imekuwa balaa.
Asante sana Abdul kutoka Mwanza.
Tunakushukuru sana Abdillah, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nadhani Abduli ameongeza kachumbari kwenye meza yenye vinywaji vya gharama.
Hiyo ndio tafsiri yake.
Yeah.
Sasa katika hili ambalo tunazungumza, mapenzi ya siku hizi,
Sasa ndio.
Siku hizi.
bila shaka hapa tunawaangalia wapenzi wa siku hizi. Yaani kipi kinaendelea katika wapenzi wa siku hizi? Kama Abdullah alivyosema kwamba mtu unamwambia nakupenda, nimeshaambiwa mara nyingi. Anayemaanisha hatumjui na asiyemaanisha hatumjui. Kwa sababu wote wanatumia neno nakupenda ama anatumia mapenzi ya kweli.
Yeah.
Twende kazi hapo Dati.
Yeah, nadhani tuko katika kipindi ambacho watu wengi wameshaathirika.
Ndio.
Yaani kiasi kwamba hata tunapopata fursa ya kuanza tena tunaogopa kuingia kwa sababu tumeathirika, na mbaya zaidi hatujapona majeraha. Tunaposema mapenzi ya siku hizi, naweza nikaongelea kwa upande wetu sisi kina dada. Sisi ndio tunaathirika sana. Mnaweza kama mnaathirika, lakini sisi tunaathirika zaidi. Siku hizi kuna hiki kitu cha shift of power, yani ule kama uvutano. Kwa halisia kabisa mwanaume inabidi awe ndio mwanzilishi, kwa sababu tunaamini mwanaume ni kiongozi. Kama akianzisha jambo na akiwa ana kusudi la kuingia kwenye mahusiano, inakuwa ni rahisi hata kuendesha mahusiano. Lakini kulingana na jinsi mambo yalivyobadilika siku hizi, tunajikuta kwamba sawa mwanaume anaweza kaanzisha jambo, lakini sisi ni kama vile tunatumia nguvu sana kukeep mahusiano. Na kwa uhalisia, mtu anapoonyesha kwamba anatumia nguvu kubwa sana kutunza jambo, hata yule mwenyewe anaanza kupata wasiwasi kwamba hapa kuna namna gani.
Wasiwasi.
Utakuta kuna mafunzo mengi Instagram, TikTok, wapi, how to keep a man, namna ya kumimpress na nini. Mpaka mimi nawazaga, kwani wenyewe huwa hawazi namna ya kututunza sisi?
Wakati anaanzisha alikuwa anawaza nini?
Yes, yani
Yaani wakati anaanzisha alikuwa anawaza nini?
asante. Unaona, yani how to keep a man, yani inatuonyesha kwamba na wengi wameichukulia kama advantage. Ehe, kuna ule wimbo endelea kuringa wenzako wananitaka. Imagine yani, imagine yani kwamba mnaona kwamba you've got nothing to lose.
Mapenzi ya siku hizi hayo sasa.
Mapenzi ya siku hizi yani endelea kuringa wenzako wananitaka, yani hata majina nitakutajia.
Ndio.
And vijana yani nadhani wenyewe vijana wa kiume wameathirika pia sana, unajua? Yes, kiasi kwamba inafika kipindi mtu anakuambia mimi sasa hivi hata huyu nionao kwenye mahusiano tunasindikizana, alafu tukifika muda ukifika nitaamua nani kuwa. Kumbe kiuhalisia ni muhimu sana kuwa na mahusiano yenye malengo.
Kumbe kuna hadi kusindikizana katika mapenzi. Unajua watu wanasindikizana labda huku na huku na kumbe, yani inaweza ikawa tunasindikizana.
Yes,
I see.
tunasindikizana, yani tuko tu hapa.
Imagine wewe hujui kama mnasindikizana, mwenzako anajua mnasindikizana.
Yeah, yani tunasindikizana yani na wengine they are very honest.
Ndio.
Yani hapo huwa ujasiri sijui wanautoa wapi.
Kwa kweli.
Yani they're like, okay, you're a good girl, tumekaa nini, Lakini kwa sasa hivi I don't see the future. And worst enough, kulingana na jinsi ambavyo nadhani tunahitaji kujifahamu na kujua kwamba sisi ni bora na tunaweza kuwa na chaguzi sahihi. Kulingana na ile tunasema nini, ile hali ya kuhisi kama vile sasa nikimkosa huyu nitakuwa na nani? Kuna wengine wanakubali like twende nikusindikize, alafu huko mbele tutajua. Huku kabisa mtu tangu mwanzo ameshakwambia. Sasa hiyo inakuwa ni hatari pale ambapo mtu amefikia kipindi kama kaka alivyosema mwanzoni, ameshajipata, ameshajenga, ameshafanyaje, anaona anahitaji kuwa na familia, anatafuta mtu mwingine, mdada unabaki unalia huku tangu mwanzo alikwambia. Yani mtu unakuwa unaongea naye and huwezi kuambia ni makosa yako because you are doing counseling, lakini unaambia okay, pole, lakini inabidi ufanye 1 2 3. Kwa hiyo the shift of power imechange. Siku hizi wadada like we are being so desperate. Kwa hiyo inahitaji watu to heal na zile trauma ili tuweze kuanzisha safari ambazo zitakuwa ni productive.
Ndio.
Labda Abdillah, unasemaje kuhusiana na hilo?
Kama ambavyo alivyozungumza ni kweli, sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya kimahusiano. Ni kwa sababu utamaduni umebadilika. Yaani katika historia ya mapenzi, mapenzi yalikuwepo tokea enzi za mababu, toka enzi za mitume huko, na mapenzi yalianzia huko katika origin yake. Lakini sasa baada ya kuja teknolojia ndio yakabadilisha mambo mengi sana. Na sisi tuna udhaifu mmoja, hatukuwa tayari, yani hatukupata elimu kwamba jamani, sasa kuna shifting, kuna uhamisho kutoka utamaduni wa zamani, mapenzi ya kizamani na mapenzi ya sasa. Haya mapenzi ya sasa yamekuja ghafla kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia na sayansi. Sasa sisi tukayavaa pasipo kujua gharama zake. Sasa hivi hizi ni gharama ambazo tunazozilipia kwa sababu utandawazi umekuja, kwa sababu zamani walikuwa wako vizuri sana, nadhani hata nyinyi mtakuwa ni mashahidi.
Najaribu kuelewa hoja yako kama tunasema mapenzi ya siku hizi, na maana mapenzi yana version.
Ndio.
Kuna mapenzi ya zamani, kuna ya zamani ile na kuna ya kitambo kile.
Ndio.
Ndio unachokimaanisha.
Yani yalikuwa kuna hatua kwa hatua mpaka sasa tulipokuwepo. Na babu zetu zamani kimawasiliano hawakuwa wanatumia simu wala social media.
Media, yeah.
Lakini sasa hivi kuna watu wameoana Facebook, wameoana TikTok. Lakini sasa je, kuna tahadhari gani ambayo mtu aliichukua wakati anamtafuta mchumba Facebook? Je, anawajua wachumba wa Facebook walivyo na changamoto zao, au wachumba wa TikTok? Kwa hiyo sasa hii Lola, kwa hiyo sasa hapo kuna elimu ambayo ilibidi ndo tunaendelea kuzitoa watu wajue, na ndio maana hizi gharama ambazo zipo zina changamoto, kwa sababu nilizungumzia pale historia ya binadamu wakati toka anazaliwa pale miaka 3 anaanza kutengenezwa hivyo vitu. Mungu ana mpango wake maalum kwa ajili ya binadamu, lakini anapofika kwenye adolescence, kwenye ujana, na maana huyu mwanaume kashamachua na mtoto wa kike naye kashapevuka. Sasa pale ndo akili zao zinaanza. Sasa zamani kulikuwa kuna maelekezo kwamba mtoto wa kiume anapomachua au anapobalee na mtoto wa kike naye anapopevuka, wanakuwa kuna zile initial ceremonies, jando na unyago. Mtoto wa kiume anachukuliwa anaenda kupelekwa sehemu, na mtoto wa kike naye anapelekwa kufunzwa. Kuna mafunzo maalum ambayo anafanyaje, anapewa. Sasa hivi hivyo vitu havipo kutokana na mazingira. Sasa hivi tuko Dar es Salaam, huwezi kumchukua mtoto wa kiume ambaye yuko form 2, ana mtihani wa form 2, umpeleke sijui kijiji gani huko. Kwanza sasa hivi mambo ni mengi, usalama wenyewe ni mdogo. Sasa lakini sasa hivi wale vijana wanajifunza, wana simu, wanatumia mitandao. Sasa je, kuna mfumo gani ambayo imewekwa kwenye mitandao ya kuwapa elimu hawa vijana ambao wanahitaji mahusiano ya kimapenzi? Hapo ndio shughuli. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anajifunza anavyojua yeye, nguvu yake tu ya bando.
Na sasa unajifunza chanzo gani? Ni sahihi ama unajifunza kwa walioumizwa?
Ni sahihi au sio sahihi? Kwa hiyo hapo ndo direction ndo tulipopotea hapo.
Ndio.
Na ndo hapo makosa mengi mpaka sasa hivi tulipofikia, kila mtu anamlaumu mwenzie. Chanzo kubwa ni hapo. Kuna mabadiliko yametokea, sisi hatukuwa tayari kuyapokea. Tumeyapokea kipindi ambacho hatuna elimu yoyote. Tumeacha ule utamaduni wa tumeona kwamba umepitwa na wakati, lakini ndio ulikuwa una amani zaidi kipindi kile cha mababu zetu, na ndio maana walienjoy maisha yao. Hawakuwa na magari, hawakuwa na Altezza, Impreza, lakini walikuwa wanatumia baskeli Phoenix au kwa miguu, walikuwa wanatumia barua, walikuwa wanatumia vitu vya asili kuonana, na uhalisia ulikuwepo, na walikuwa wanapata wachumba kulingana na maelekezo. Bwana, mtoto wa fulani, nyumba fulani, nimeona ana maadili, ana busara, ana 1 2 3, zile nani material ya vitu ambavyo havishikiki, yani kwa mfano kama hisia, huruma. Lakini sasa hivi wengi ni material. Mtu anaangalia fursa, hata wazazi na sasa hivi wanakosea sana, wanaangalia yule safi, anafanya kazi ya zamu, yule atakuwa na pesa sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Unaona? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo tumeviacha, hata wazazi nao pia sasa hivi wanakosea sana. Na
Kwa wazazi nao wameingia kwenye mkumbo.
Kwenye system.
wameshaingia kwenye mfumo.
Japo bado kuna wengine wanashangaa, wanasindikizana katika mapenzi, yaani kuna mzazi anajiuliza haelewi hii dhana inakuwaje?
Yeah, yapo.
Ila ndo baba ashakuwa hivyo. Beti, sijali, kila kitu kitakaa sawa.
Mambo yashakuwa mengi.
Kila kitu kitakaa sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, asante sana kwa kuchangia, kutuma maoni yako. Tunasoma maoni hapa ambapo anasema wanaume tunatumiwa kama ngazi ya kusogeza mwanamke, akitokea anaye nizidi au ni zaidi yako wewe unatiwa kapuni, anapanda aziziki.
Anapita. Yeah. Aziz Ki na nani Mobetto.
Hivyo mapenzi ni pesa yako ndio inakufanya ujihisi unapendwa hata kiuongo tutafika, tumechoka sana. Asante sana. Rachel Matias kutoka Mtwara anasema mapenzi siku hizi hakuna zaidi ya kudanganyana, japo wapo wanaoonyesha wanapendwa, lakini asilimia kubwa ni kufosi tu. Na mapenzi ni hisia baina ya watu na baina ya mtu na mtu, mtu na kitu au mtu na mali. Hisia hizo huongozwa na nguvu zisizoonekana kwa macho ambazo huvuta au huvutana na kukamilisha jambo ambalo mhusika hutulizwa au kupendezwa nalo.
Yeah.
Na kwa tafsiri hii, kwa tafsiri isiyo sahihi, wengi wanatafsiri mapenzi kama tendo la kujamiiana baina ya viumbe hai na hasa binadamu. Hii siyo tafsiri sahihi ya neno mapenzi. Na ikiwa unatulizwa na hali ya hewa nzuri, basi una mapenzi na hali ya hewa. Ikiwa unatulizwa na kufurahia kucheza draft, basi una mapenzi na mchezo huo. Kwa ufupi, mapenzi ni upendo. Asante sana. Okay, hujatuma jina, lakini sawa, asante sana. Anasema huyu, tunapozungumzia mapenzi tunamaanisha hisia au mtazamo chanya juu ya watu au vitu. Hakuna mtu anayetamani kukaa single akikutana na mapenzi sahihi. Tunaposema mapenzi hayana formula, tunamaanisha mapenzi ya siku hizi. Mapenzi ya siku hizi jamani hayana formula, anasema.
Yeah.
Haya. Sola Maeja anasema kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana. Unakuta mdada anakuambia nakupenda, lakini kwa simu yake kakusevu save mtaji wangu. Na kama unajitoa sana kwake, unampa sana pesa, yeye anakuchukulia msukuma mshamba kama mlimi huo unajitoa, lakini napato bado napata bado ni matapeli. Anyway, ukiona kama hivi bado tunasema sisi ni matapeli. Anyway, haya. Hongera sana Hello Weekend.
Mbona kaiongea kwa uchungu sana?
Anyway.
Ni ngumu sana kuliamini neno hilo kuwa anayetamka anamaanisha. Wengi kwa sasa wamelichukulia kawaida sana, kama kununua vocha na kukwangua tu chap. Mapenzi yamejaa duniani, kamwe hautakosa, ila utatumia nguvu kubwa sana kupata upendo wa kweli. Hakika kuna uhaba wa upendo. Huyu ni Father Ibrahim kutoka Tabata, Dar es Salaam. Asante sana. Maoni matatu ya mwisho kabla tujaendelea na mada, anasema mapenzi ya sasa yamekuwa na changamoto sana, haswa kwa upande wa vijana. Unakuta unaishi na mwanamke huku ukimwekea malengo ya kwamba utajenga naye, kumbe yeye anakuwazia kwamba atapita tu na wewe basi. Lakini Mensa kutoka Lindi anasema mimi nasema mapenzi ya siku hizi hadi ya zamani, mapenzi bila ya pesa inawezekana, ila pesa inaboresha mapenzi na shamba bila kuboresha haliwezi kuwa bora. Huo ndio mchango wangu, asante sana. Jamani, mapenzi ya siku hizi yanaonekana tofauti kwa sababu watu wanaangalia faida na ubinafsi umetawala. Mawili ya mwisho ambayo yako hapa. Mapenzi zamani sio sasa. Sasa hivi kizazi cha 2000 ndio kimeharibu kila kitu. Huyu ni Halid kutoka Korogwe. Na mwisho anasema mapenzi ya siku hizi hayana hofu ya Mungu, kiukweli ni changamoto.
Wanatuishwa tu kila kitu.
Justin Magana kutoka Biharamulo. Haya,
Mapenzi ya siku hizi hayana hofu ya Mungu.
hayana formula.
Yes, tusaidie hapo. Mapenzi ya siku hizi yana sifa gani? Kwa sababu yaani uzuri wewe kijana wa mjini, kijana mwenzetu, huku tunaonana huko huku na huku.
Yeah.
Tunatembea maeneo mbalimbali. Mapenzi ya siku hizi yana sifa gani?
Je, tuzungumzie mapenzi ya siku hizi na changamoto zake na imekuwaje mpaka tumefika tulipo.
Okay, tusaidie tujue yana sifa gani ya sasa hivi.
Kwa saizi ilivyo,
Yaani tungekuwa tuna mtihani characteristics of mapenzi ya siku hizi.
Mapenzi ya siku hizi.
yamekuwa mepesi sana. Mepesi kwamba unajua wanawake ni wengi, jambo la kwanza, kuliko wanaume. Teknolojia ilivyokuja imerahisisha kuwafikia kwa wepesi. Ndio maana sijui kama watu wanafahamu, mtu anakwambia kwamba ukimpata mwanamume, aidha ni mume wako au aidha umpata mwanamume tu anakuzingatia sana, anakujali, amekuwa dedicated kwako. Mtunze, kwa sababu kama ni hicho kitu ambacho unahisi kwamba anakuja kwangu kwa sababu ya sababu za kihisia, labda anamsatisfy either faragha na nini na nini, Iko kitu kinapatikana siku hizi kwa urahisi zaidi kwa sababu teknolojia imekuja. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo karakta ya kwanza inaweza ikawa watu wameyafanya mapenzi kuwa mepesi. Lakini jambo la pili ni kwamba alivyosema mwanasaikolojia, jamii haikuandaliwa. Ni hivyo hivyo kwamba siku hizi ilivyofika hayo mafunzo hayapo. Zamani ilikuwa tangu mtu labda ana umri akibale tu, si ndio? Unakuta tayari ana hiyo.
Kwa sifa ya pili, mapenzi ya siku hizi ni freestyle, hayana formula.
Exactly, lakini sio tu formula.
Okay.
Watu hawajafundishwa, wanapokuwa hawajafundishwa namna sahihi ya kuweza kuishi na watu na mwanamke au na nini. Unajua saizi mtu akiingia Instagram au akiingia anasoma tu yale, anaona mimi nishakuwa mbobezi wa hivi vitu. Lakini kuna watu enzi hizo walikuwa walimu kabisa, wanafundisha mama, umri wake umekwenda, amesharuka mishale mengi, anakufundisha. Lakini siku hizi iko kitu hakuna. Lakini pia bahati mbaya sana watu wanaamini, sio watu wanaamini, watu wameanza kuhudumiana tangu tukiwa bado ndio tuna wachumba na nini na nini na nini. Lakini zamani watu walikuwa wanaoa mapema, sijui inaeleweka.
Yeah.
Yaani kwamba hayo mapenzi unayoyataka hauyapati kwenye hii level yetu sisi. Umeona, unamuonyesha mtu, unamhudumia mtu tayari uko naye kwenye ndoa. Lakini siku hizi inabidi uprove kwake, umhudumie. Watu mnakaa kwenye mahusiano miaka 6, miaka mingapi, kwa sababu bado hujajipata hata kimaisha. Kwa hiyo unakuwa kwamba una uhitaji wa hiko kitu, lakini hiyo misuli ya kuweza kuingia kwenye hilo jambo au mfumo wa maisha au familia haisapoti.
Kwa hiyo uchumi unaathiri mapenzi ya siku hizi.
Unaathiri pia mapenzi ya siku hizi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kwa sababu mpaka tumefika tulipokuwa hatujafika kwa bahati mbaya.
Okay.
Yaani hapo katikati mambo mengi yameshaharibika, yashaharibika, yashaharibika mpaka tumefika sasa hivi. Yes.
Kuna mtu alikuwa anasema mapenzi ya siku hizi yanaanza, yani yanaanza haraka, yani ni rahisi sana kuyaanzisha. Kwani mapenzi yamewahi kuwa ni magumu kuyaanzisha?
Magumu mzee wangu.
Labda hapo mimi sawa, mimi labda nilichokuwa nakisema kwamba kwa maana hiyo ni kwamba mapenzi sasa hivi yamekuwa ni rahisi.
Dativa na mtusaidie.
Zamani unaweza ukawa unafuatilia mwanamke miaka 2 na bado simpate.
Exactly.
Ikatokea hadi miaka 3 ndo na wewe bado uchoki. Kwa hiyo zile jitihada ambazo unazifanya mpaka kuja kumpata, kwa kweli kama una akili timamu huwezi kumpoteza, kwa sababu kuna gharama ambazo umezitumia, umeshatembea kutoka hapa labda mpaka Buguruni.
Mazingira.
Miaka miwili mtu anafuatilia mwanamke ili ampate.
Yapo kwa yale ampate.
Ukija kuambia uncle wa Gen Z, Gen Alpha, anakuambia uncle ulikuwa kipindi cha utumwa. Sasa ni kipindi cha utumwa, kumbe miaka
Yeah,
Lakini sasa hivi mtu asubuhi tu saa 2 asubuhi kama sasa hivi kachukua namba, jioni watu wamemake, wameanzisha mahusiano.
ndio. Mchawi namba.
Ndani ya wiki 2-3 wametangaza ndoa. Kwa hiyo ina maana hapa kuna vitu ambavyo hawajasomana vizuri, tabia.
Kuna hatua zinaruka. Lakini sasa hapo ndo yani sasa nashangaa.
Yani kuna hatua zimerukwa. Unaona?
Zamani mzazi anakupangia mwenza, hamjawahi kuonana, mnaonana siku ya ndoa na mambo yalikuwa yanaenda. Kwa nini sasa hivi yasiende na tumekutana siku moja na baada ya hapo tunaoana?
Tumechagua, yani mbona sisi tunachaguana sisi wenyewe lakini tunakwama.
Tunachaguana.
Ila wazazi wanatuchagulia, watu wameenda. Jana Morning Trumpet tumeona couple ambao amekaa miaka 46. Yaani binti alichaguliwa mume na sasa hivi tunavyoongea wako mwaka wa 46.
Umeona ile.
Lakini kuna kijana akachaguliwa na mtu hawajamaliza mwezi ndani ya ndoa.
Sawa.
Hadi bibi anashangaa, ndoa imalizi mwezi.
Wamechaguana wenyewe.
Na wamechaguana wenyewe.
Sasa hapo kuna issue moja. Sasa hivi sisi vijana sasa hivi tunatumia sana hisia. Masuala ya emotion intelligent, yani sisi tunatumia sana hisia. Kwa sababu mapenzi hapo kwenye sehemu ya hisia, akili iko tofauti. Kwa hiyo sasa sisi hisia zetu ndo zinafanya choices, zinachagua pasipo kushirikisha nini akili. Mwisho wa siku kukutana na jambo, baadaye akili ndio inakuja wakati ikishafanya ikishaumia. Sasa wazee wa zamani walikuwa wana utulivu wa kiakili. Ina maana mpaka akifanya scouting, akienda kutafutia binti, kashamsoma vile vitu vya muhimu ambavyo vile nani matili ambavyo havigusiki, havionekani kwa macho. Busara, adabu, heshima, imani. Yani kashaanza kumobserve toka pengine yule mtoto anazaliwa, amemuona. Wakati wewe hujui, yani anaweza kumstudy, anamfahamu vizuri. Akiwa analia anakuaje?
Siku hizi sisi tunataka nini? Siku hizi tunataka nini?
Sisi mradi tu mtu awe shape nzuri, ndio vile vitu ambavyo Material.
Piskali.
Mtu akimwangalia body structure huyu vizuri, ameenda gym vizuri, ukomavu wa akili yake hujaipima vizuri.
Atatumia za kwangu.
Yeah.
Tuna majibu ya haraka haraka of course.
Kwa sasa hivi tunachokifanya tunaingia kwenye mhemuko wa kihisia, hatutumii akili, lakini vile vile pia hatukomai. Yani sasa hivi kuna kitu kimoja kati ya mwanaume na mwanamke, kuna ukomavu wa kiakili. Mwanaume anachelewa kidogo, mwanamke anakuwa haraka kwenye kiakili, ukomavu.
Anaoa. Ndio.
Sasa hivi sisi kutokana na mitandao tunajifanya wote sisi tumeshakomaa. Mwisho wa siku kumbe unashangaa mwanaume wa miaka labda almost 20 na bado akili yake haijakomaa, anaingia kwenye ndoa. Unategemea nini ambacho kinaweza kutokea? Lazima atakutana na kitu kizito. Na sasa hivi kitu kingine ambacho akina dada zetu Beti wametuzidi sana, kwa sababu katika kiasili mwanamke na mwanaume, mwanamke kidogo ana uwezo mkubwa sana kumaster katika masuala ya mazingira. Sasa mwanamke huyu unamuongezea na simu, smartphone. Huyu uwezo wake wa kutumia simu ni mkubwa kushinda sisi wanaume kwa sasa hivi. Na ndio maana kuna mfano mmoja, kuna rafiki yangu mmoja juzi alinishtakia jambo, alimwacha mtu wake ambaye ni mchumba wake baada ya kugundua kwamba ni FBI. Yaani maana FBI sio kwamba ni FBI wa Marekani, Yaani mwanamke alikuwa amemtrack huyu mwanaume kwa muda zaidi ya mwaka, anafuatilia meseji zake, anafuatilia call zake na sehemu zote, na anajua kabisa kama ana wanawake wengine. Na baada na alikuwa anaendelea kula naye pamoja, kukaa naye chumba kimoja, na alikuwa haonyeshi ishara yoyote kwamba amemhisia kitu ambacho ni kibaya.
Hey. Mapenzi ya siku hizi haya.
Mapenzi ya siku hizi. Kwa hiyo jamaa alikuja kugundua akasema sasa nataka roho yangu au katumwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ikabidi amwache mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ndo akamwambia bwana, mimi nafahamu kwamba saizi unaenda sehemu fulani na ni kweli.
Ya kabisa.
Na akizungumza anarekodi vote vile, na baadaye anamwambia umeongea na fulani kuhusu jambo fulani. Mwisho wa siku yule jamaa ikabidi sasa asiwe muoga. Akamwambia mimi najua hapa naongea na mchepuko, lakini najua kuna mtu ananisikia. Kama unanisikia basi sawa, lakini mimi huyu mtu nampenda na nitaendelea naye kumpenda. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa kwa sasa hivi wanawake wana uwezo mkubwa sana. Sasa umeongezewa na smart. Ndio maana sasa hivi tunashindwa kuishi nao.
Ah, okay.
Lakini wazee wa zamani waliwanyima vitu vingi sana, waliwafanya wanawake ni vipofu, walikuwa wanaongopea sana.
Okay.
Ndio maana waliweza kumaster.
Asante sana Mlapakolo.
Ndio.
Kabla hatujaenda kuwacheki wa mkoani, Dativa tusaidie kujibu swali moja hapa.
Okay.
Kwa sababu ninyi wanasema ukomavu wenu, maturity yako juu sana. Ni dalili gani ukiziona pengine kwako binafsi ama kwa wengine? Yaani katika mapenzi yao ukiona tu hizi dalili unajua haya ni ama hizi ni dalili za mapenzi ya siku hizi.
Okay. Dalili ya kwanza ni nadhani ni jibu kwa mtazamo tofauti.
Ndio.
Kabla hatujaanzisha mapenzi au kuwa na mahusiano, ni muhimu sana kuinvest kwetu sisi wenyewe.
Ndio.
Yaani huwezi ukatoa kitu ambacho huna, na huwezi ukapenda mtu, yani huwezi kuwa na upendo kwa wengine huku hujui namna ya kujipenda. Kwa hiyo ni muhimu kuanza kujitendea vyema wewe mwenyewe. Kuna ile lugha ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kujisemesha, kuna ile namna ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kujitendea. Kuna ile heshima ambayo hata wewe mwenyewe huwezi ukaruhusu mtu mwingine akuheshimu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo pale ambapo tunapata nafasi ya kuwekeza kwetu sisi wenyewe in terms of nidhamu, upendo, kujali, hata tunapokuja kuanzisha mahusiano na watu wengine tunajua viwango vya namna ambayo inabidi tuendelee. Kwa hiyo kama dalili sasa za mapenzi ya siku hizi ni pale ambapo watu wanaweza wakavumilia yale mambo ambayo hata kwa hali ya kawaida hakupaswa kuvumilia kabisa. Unakuta mtu anadhalilishwa, ananenewa lugha chafu, anapigwa, lakini amekaa tu pale. Na ukija kuangalia huyo mtu kweli, yani kwa akili tu ya kawaida, kama yeye angekuwa anajithamini na kuona hiki kitu sio halali au hakifai, angeweza kujipenda zaidi. Lakini kitu kingine, dalili ya mapenzi ya siku hizi ni pale ambapo hatuna direction. Yani mtu mpo kwenye mahusiano, kwa nini? Yani ni ile kama tu peer pressure. Tumekaa tu pale, yani twende tu tufurahi, tufurahi, tuna malengo gani? Hakuna. Na kama nilivyosema mwanzoni, mapenzi yanaambatana na uwajibikaji. Kwa nini tunaanzisha mahusiano? Kwa hiyo dalili nyingine ni kwamba hakuna direction. Lakini dalili nyingine ni ile hali ya kutokujiamini. Yani upo pale, mtu anaambia una mahusiano? Ndio. Una hakika? Ndio. Ukiuliza mara ya tatu mtu anaona kama akataa hivi. Ni kwa sababu haelewi, yani haamini hata kile alichokuwa nacho kama ni kitu ambacho kiko strong. Na hiyo inawezekana tu pale ambapo hata tangu mnapoanza mnajua wapi mnaenda. Lakini dalili nyingine ya mapenzi ya siku hizi ni pale ambapo hata hali ya kiuchumi haieleweki.
Kuna yule kaka, na I think ni kaka aliyesema wadada sisi tuna save vijana kwamba mtaji. Ehe, yes. Huyo naamini ni mwanaume kabisa, yani mtu amesave mtaji.
ATM.
Mtu unakuta yuko kwenye mahusiano kwa ajili ya benefits za kifedha na kiuchumi. Sikatai kuhudumiwa ni sehemu ya upendo, lakini isiwe ni sababu ya watu kuingia kwenye mahusiano. Yaani kwa sababu tunaamini kama watu wanaingia kwenye mahusiano na wana malengo, basi wewe katika kile kiwango ambacho wanaamini wanaweza kujihudumia wenyewe na kuhudumia watu wengine.
Usimfanye mwenzako hazina.
Sawa kabisa. Haya, tupate kusikia kutazama maoni kutoka kwa wadau pia kutoka huko mkoani ambao tumeandaa na kuyapokea. Karibu sana.
Kuna watu ambao mtu anaweza kampenda mwenzake kwa mapenzi, upendo wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo, lakini mwenzake akawa hana upendo wa dhati kabisa. Yaani ni mapenzi ambayo yamejaa mitihani mingi, yamejaa uongo, yamejaa usaliti. Hasa unajua katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha siku ya wapendanao, yani Valentine Day, kuna watu ambao wako wanapendana katika upendo wa dhati. Mimi naona ni vema kuonesha vile ambavyo unampenda mwenzako ama mwenzi wako kwa kumfanyia surprise mbalimbali, kuonesha jinsi gani unamthamini na unampenda.
Kwanza moja kwa moja niende katika swala la hayo unayoyaita mapenzi. Mapenzi ya siku hizi kwanza, moja ni ugaigai sana. Kwa sababu gani? Yaani wewe ukishakuwa na mpenzi, wewe tayari ushakuwa baba yake, wewe ndio ushakuwa mama yake. Kwa hiyo yani mapenzi ya siku hizi kiufupi hayaeleweki. Maana huyo unasema mpenzi, yani anakuwa ni kama mpenzi wa kijiji au mpenzi wa familia. Sio kwamba unakuwa huko wewe peke yako. Unakuta kwenye mpenzi mmoja mko saba, mwenzako ataomba ya kusukiwa au mtaomba wote wawili ya kusukiwa, wote waonyeshwe nywele zilizosukwa, ila hela mmetoa watu zaidi ya 10. Sasa hebu niambie, hayo mapenzi kituko? Kwa ujumla bwana, hayaeleweki, sio mapenzi tena. Mapenzi yalikuwa zamani.
Kwa mimi ninavyoelewa, yaani kuhusu mapenzi bana, saizi mapenzi tunampenda Mungu peke yake, kwa sababu ukisema mapenzi kwa binadamu, kwa binadamu mapenzi hamna tena. Mapenzi yalikuwa ni miaka ya zamani mno. Kusema mambo ya mapenzi tuseme yalikuwa ni miaka angalau labda miaka ya 95, 6, huko ndo kulikuwa kuna mapenzi. Lakini miaka ya saizi kwenye mapenzi bana, kumekuwa na utapeli mwingi. Utapeli mwingi sana. Yaani mtu kusema anakupenda saizi unakuta mtu anapenda pesa zako. Umeona? Kusema mtu anakupenda kutoka moyoni aisee. Hamna. Na mimi huwa sijaiamini kwamba saizi kuna mapenzi ambayo mtu anaweza kupenda kutoka moyoni. Sijaamini hata mara moja yani.
Haya, huyu ni mdau wetu kutoka Njombe. Kamalizia hivyo. Lakini tuna mdau kutoka Tabora ambaye yupo kwa njia ya WhatsApp call. Karibu sana na habari za leo.
Salama, habari ya uzima.
Njema kabisa. Kama ambavyo umetoka kutazama hapo, hao ni wadau kutoka Njombe wakizungumzia mada ambayo tuko nayo mezani leo hii. Na wewe ni kipi ambacho unaweza kuzungumzia hasa kuhusiana na mada ya mapenzi ya siku hizi? Karibu sana na utuambie jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Wilson Mabula. Mapenzi ya siku hizi yamekuwa na changamoto, na pia tu ukizingatia wanawake wa leo wamekuwa wakiwazia sana masuala ya pesa. Unakuta mtu labda pengine unampenda, lakini sasa ndio hivyo, anakuwa na udanganyifu, anakuwa zile hisia hana za kwamba hakujali. Kwa hiyo ndio inakuta inapelekea ndio kama hivyo watu ndoa kuvunjika mapema. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kwa sasa hivi ndoa zisidumu kwa muda mrefu.
Sawa kabisa. Nakushukuru sana Wilson kwa kutupigia simu na kuchangia hicho ambacho umekizungumza.
Kutoka
Natamani sana wanawake mngepiga simu, maana naona hapa message zinazokuja ni nyingi, tunakandamizwa, tunakandwa kwamba sisi tunataka pesa.
mnakandiwa.
Jamani, wanawake mko wapi? Pigeni simu tujitetee jamani leo, kwa sababu kiuhalisia leo ndo siku yenyewe ya kujitetea na kuzungumza ukweli.
Kabisa ya kuliweka bayana.
Dativa, mimi na wewe hapa naona kama vile nguvu inatuzidi, sababu wako watatu, sisi tuko wawili, na ukiwachanganya na wadau nao wanakuja ni wanaume.
Kabisa. Na meseji zinazokuja nyingine.
Jamani, mtuhurumie.
Mambo ya lakini
Lakini kiuhalisia David, hakuna mapenzi bila pesa.
ndio.
Tutakula nini? Tutakula nini?
Okay, naomba alijibie.
Wengine hawafanyi kazi.
Okay, na katika kitu ambacho sasa hivi Beti,
Lakini mwanaume wewe ndio provider, wewe ndio unayetakiwa kuhudumia. Lazima uwe na hela.
Sasa hela mnyewe mnataka ya kiwango gani?
Uhusiano
Mhm. Yeah.
Maana
kwa hela yani hela ni kiungo kimojawapo cha katika
ndio. Kwa sababu hela, Beti, pesa imekuwapo nayo kitambo. Pengine imeyakuta mapenzi duniani hela. So msingi wa dunia pengine ni upendo ama mapenzi kwa ujumla.
Mm.
Lakini tunachokisema Dativa, sasa hivi watu wanasema kwamba mapenzi hayaendi bila pesa.
Mm. Mm.
Na hiyo dhana wanaume tunakuwa tunaishangaa, lakini wanawake mnaipigia makofi.
Mm. Mm.
Hapo kipi ni kipi kwenye mapenzi ya siku hizi? Pesa, mapenzi.
Mm. Aha. Mapenzi yanaendana na uwajibikaji. Lakini pia ambacho nasema nikubali tu kwamba vijana tumechanganya, tumekicompromise ni hata katika ile hatua ya kuanzisha mahusiano na kuwa na mapenzi.
Ndio.
Hiyo tukubaliana nayo kabisa. Kwa sababu kama kaka alivyosema, na kuna maoni yametolewa hapa, anasema mtu unajiwekeza kwake muda mrefu. Nadhani ni kaka hapa. Anasema unajiwekeza, mtu anaanza ikawa vile rehearsal kabla ya wakati husika kufikia. Tunaamini kuna kipindi cha urafiki, uchumba, then ndoa. Lakini sasa hivi watu ni wanandoa na hawajafika kanisani. Naelewa? Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna yale majukumu ambayo kulingana na teknolojia na utandawazi watu tunaona, afu tunadhani maisha, kumbe tunadhani maisha ndivyo yanavyopaswa kuwa. Ya kwamba mbona fulani anafanywa hivi, mbona fulani, yani tunaishi kwa mitazamo ya watu wengine, hatuishi katika uhalisia. Kama tukifata procedures vizuri, hamna kitu kizuri kama uko kwenye mahusiano na rafiki yako. Unajua kuna ile namna mnaweza mkaongea very casual. Yani uhalisia, jamani, wewe mimi ninakupenda, lakini inabidi tuwe na mikakati 1 2 3. Lakini ndio ile mtu unakutana naye TikTok, mmejadili lini hayo masuala? Na siku hizi kuna wengine kwa vile wameshakuwa wameathirika kwenye mahusiano, mtu aone shida kutumia hela zake. Ni ile tu ana mapenzi yamekuwa rahisi, just one call, na kwa vile anakutana na mhanga mwingine ambaye yuko desperate kwamba mle unaenda na anahitaji kuwa na mwenzi, wanakutana hapo. Huyu yupo tu kwa vile ana hela yake, anaona tu nikitimiza majukumu yake nimepita. Huyu naye yuko pale anaona nimepata mwanaume anaweza kujihudumia. Siku mbili tatu mapenzi yafanyaje? Mahusiano yamevunjika. Kwa hiyo nadhani ifikie kipindi ambacho tuwe tuna utimamu kamili, tujue ni nini tunachotaka, tujue kuwa na mipaka, alafu tukishaanzisha hapo, mi nadhani kama mwanaume ana imani na binti aliyepo naye, kumhudumia sio shida kabisa.
Abdillah, sasa hivi kuna tuambie hapa imekuwa, maana tumesemwa sana wanawake hapa kwamba tunapenda pesa.
Ndio.
Pesa ni kiungo muhimu sana ambacho mapenzi yataisha, kuna muda mapenzi yataisha.
Ndio.
Unajua? Lakini pesa isipokuwepo na mapenzi hakuna mvurugano.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kiuhalisia mimi nasema kwamba mimi nitasimama kwa niaba ya wanawake wote.
Ndio.
Pesa ni kiungo muhimu sana katika mapenzi, katika ndoa.
Kwa hiyo wanaume tutafute hela.
Mtafute hela.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi ndio mnaotakiwa kutuhudumia.
Sawa.
Lakini sasa hivi tumeona kwamba kuna changamoto ambayo wanaume sasa hivi pia nanyi mmekuwa mkitaka slope, mteremko, kwamba yani unakuta mwanamke anatakiwa naye akuhudumie.
Mteremko.
Na wapo wanaume wa aina hiyo.
Ndio.
Na inawezekana akaanza kama mara moja kwamba una 10,000 hapo kwenye simu nitumie, unatuma. Sijui una shilingi ngapi hapo nitumie. Inaendelea kuwa kama ni tabia ambayo ni endelevu. Mwisho wa siku huyo mwanamke akipata mtu ambaye sasa anampa badala yeye kutoa, lazima ataondoka. Na msiseme kwamba kwamba tumewakimbia katika hali zenu ngumu. Hapana.
Hey, leo.
Inakuwaje sasa hapo?
Mbona kama anasema mtu?
Sawa, basi mimi ngoja ni upande wa Beti.
Ndio.
Naona ameongea muhimu
Karibu sana Abdullahi.
Kwa kweli.
sana.
Ndio.
Sawa, yani kilichokuwepo ni kwamba pesa ni kitu muhimu katika swala zima la mahusiano. Linaongeza value, thamani, kwa sababu kuna vitu ambavyo mfano kama labda wale watu wa jana wa Valentine, kama una pesa hata ya pipi inakuwaje? Kwa hiyo kuna namna fulani, kuna thamani inapungua. Lakini sasa kuna kitu ambacho matarajio ya kifedha. Yaani kwamba kinachozungumza ni kwamba asilimia kubwa sasa hivi sio tu wanawake, hata wanaume pia anaangalia sehemu ambayo yenye fursa pia. Ukiangalia hapa mdada mwangalia Dativa hapa, ukiangalia vipi? Fanya kazi fulani bwana. Kuna hapa nikiingia mimi hapa ukata wangu hapo hapa safi
Umeisha.
Okay.
umeisha.
Mapenzi ya siku hizi haya.
Yani angalia sana matarajio ya kipesa.
Okay.
Yani kwamba mtu anatarajia kwamba atakapokuwa kwenye mahusiano cha kwanza anaweka interest zake za pesa. Yani ndio hicho ambacho kitu ambacho sisi hatukishauri sana, kwa sababu kuna muda zile pesa zitaisha, na maana yule mtu atakimbiwa. Lakini sio pesa sio kitu kibaya.
Kuwepo. Na ndio maana kama watu ambapo wanatakiwa wanapoanza kwenye mahusiano, sisi tunahamasisha sana true love. Alafu watu wengi hawajui true love ni nini. True love inahusisha vitu almost vitatu, Ambapo ni cha kwanza kabisa ni swala zima la passion.
Ambavyo ni?
Yani passion ina maana sasa ni ile hisia za kimapenzi. Unajua sasa hivi kuna watu wanakuwepo kwenye mahusiano hawana hisia za kimapenzi.
Ah, okay.
Utaona hawana kabisa hisia za kimapenzi ila wapo. Kuna familia zipo hizo.
Yaani mtu anampigia mwenzake baada ya kumkosa fulani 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 ndo anampigia huyu mwingine.
Yani hisia za mapenzi na yeye hana hamu naye kabisa. Lakini pia kuna swala zima la intimacy, closeness, ule ukaribu wa mtu. Kwa mfano bwana, tunaweza tukatoka hapa tukaenda Mlimani City, tukatoka hapa tukaenda zetu kanisani au msikitini, yani ile closeness. Kuna watu pia wapo kwenye mahusiano hataki kuwa karibu, akitembea baba mbele, mama nyuma. Stendi si unapajua? Hebu nikukute pale. Mbezi, watu labda wanaenda Morogoro. Na ikitokea wamekutana sasa, bwana David umenikuta mimi na huyo mpenzi wangu, lazima nitaanza kujitetea bwana, yaani nitaanza kujutia, nitatumia nguvu kubwa sana kujitambulisha kwamba sitaki wewe umjue huyu kwa sababu huyu mie ndani na mimi, ila imetokea tu mapenzi ya kisasa. Na maana watu wapo kwenye kapo, sio kwamba yani ili mradi tu wapo.
Na wanawake anataka atambulishwe. Wewe unataka kumtambulisha, anataka utambulishe.
Nataka atambulishwe. Nataka atambulishwe. Na hilo swali linakuwa kwa mfano waandishi, kwa mfano naonaga mwandishi ambaye mnapataga tabu sana. Mfano ambaye, bwana vipi umeoa? Hapo sasa kwenye media hapa. Kwa sababu unajua hapa watu wanakutazama huko, unaweza ukavunja mahusiano yako ya nje. Lakini kuna kitu ambacho cha muhimu sana ni commitment. Kwamba unapokuwa kwenye mahusiano lazima uzingatie, yani kwenye true love kuwe kuna passion, ina maana kuwe mtu ana hisia za kimapenzi na wewe. Lazima pia mtu awe ana tayari kuwa na karibu na wewe, hata kama ikitokea mnaondoka, mnatembea pamoja sokoni, mnaenda pamoja, mnakaa pamoja, mnamisiana, unamisi mtu uwepo wake. Lakini pia commitment, malengo ya pamoja. Sasa kwenye malengo ya pamoja ndio masuala hata pia ya kiuchumi. Ina maana hata kama leo hii mtakuwa mna pesa beti, una mtu wako ambaye mna true love, mtapanga kwa nini sisi hatuna hela?
Na mimi sijasema kwamba yani true love isiwepo.
Ndio.
True love ni sawa.
Ndio.
Lakini kuna muda, yani tunaongea uhalisia kwamba mtakaa baada ya muda fulani mapenzi yatapungua. Mapenzi ambayo mnaanza mwanzoni na mtakapokuja kufika katikati ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa
Sasa si ndio myakoleze?
Ndio sasa hapo mnaanza kupanga mikakati sasa namna gani ya pesa.
sasa mapenzi yanakaribia, yani yanakaribia mwishoni, hapo katikati sio hapo mwishoni hivyo. Alafu hapo hapo hamna pesa ya kula humo ndani. Humo ndani kutawaka moto.
Sasa si ndio hivyo mnakubaliana, mwanamke unatafuta, mwanaume naye anatafuta, katika shida na raha.
Si ndio katika shida na raha. Mapenzi ya siku hizi hawa hayana shida na raha, Beti.
Sasa yana nini bwana?
Mimi nimemuelewa Beti.
Haya.
Au ndio expensive baby. Yaani usio kampata expensive baby, hapo una kitu.
Sio lazima tuwe na yani unajua mtu anaposema kwamba kuwe na hela sio kwamba anataka ile mambo makubwa, lakini at least kuwe na kitu ambacho yani sitotamani cha mwingine.
Ndio.
Wanawake ndivyo tulivyo.
Sema mimi wanawake nawapenda kitu kimoja.
Yes, Mr. Romantic.
Anakwambia hata kama huna hela lakini asiwe hana kabisa.
Yani hata kama huna ndo usiwe, ndo ile huna kabisa jamani.
Yaani
Ndio ile hauna.
Mr. Romantic vipi?
Yeah.
ngoja mi niseme jambo moja.
Ndio.
Kaa kimya kwa sababu nilikuwa nasikiliza jambo.
Ndio.
Unajua tupate suluhisho kuliko kujadili sana matatizo. Solution moja, tafuta mtu wa uchumi wako. Tafuta mtu ambaye unaweza ukamhimili. Nakupa mfano. Kuna mdada anakuwa tangu malezi ya familia yake, mambo ya ugali sio vitu vyake. Unanielewa? Labda mambo kuanzia shule alizosoma, kuanzia anavyoona baba yake na mama yake wanavyoishi, mtu wa gari, mtu wa nini, kuanzia starehe zake. Nyinyi wakati labda wakina dada wa kwetu huku wataenda labda sehemu wamecheza redio, wamefanya nini, wao wana mambo ya vacation, wao wana mambo ya nini. Au mtu alikuwa anaishi maisha ya chini. Mwanasaikolojia anajua amekutana na marafiki huko chuo au marafiki hao wa namna gani, wana hadhi tofauti, sijui unanielewa. Kwa hiyo yule mdada anakuwa bwana, mimi ili nipate mwanamume, alafu sijui kama wanajua wanawake wanafikiria kwamba akili yake anakuwa ana the perfect guy wake, kwamba I want huyu hapa anispoil hivi, mwanamume awe hivi, awe wa hivi, ana expectation fulani ambazo anazo kichwani. Kwa akija kwako anatarajia wewe uwe yule ambaye yeye kichwani mwake anamfikiria.
Hapana, sasa ndo nakuja nikwambie.
Subiri nimalize.
Tulia dawa ingie.
Sijamaliza.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa wanaume wenzangu mimi nafikiri utafute mtu kwanza ambaye kwenye misuli ya uchumi mnaweza mkaendana, au mtu ambaye ulikutana naye kwenye hadhi fulani alafu mnaweza wote kwa pamoja mkakuwa vile ambavyo mnataka.
Mkakuwa pamoja.
Hata nyinyi wanawake mnahisi kwamba Sisi wanaume tunatakiwa kuwafanyia moja, mbili, tatu. Nyinyi mna offer nini? Something in return. Sijui subiri.
Sasa naturally, yani hata kwenye maandiko mwanaume ndio provider, mwanaume ndio anatakiwa kuhudumia.
Subiri sasa. Upo sahihi, sisemi tu kuprovide peke yake. Yaani kweli sisi tunapaswa kuprovide, lakini nje ya kuprovide kitu unawekaje mazingira mepesi ya mimi kuprovide? Assume mimi naenda kazini, si ndio asubuhi?
Ndio.
Naenda kazini asubuhi kwa mfano, au naenda brother anakuja kazini asubuhi.
Ndio.
Ametokaje kuja kazini kiasi kwamba nitafikiria kurudi nyumbani haraka kwamba mke wangu ametengenezaje mazingira mazuri ya mimi kufanya kazi, kupata hiyo pesa ambayo wanataka mimi niipate. Sijui unanielewa? Yaani kwamba namna mnavyoishi na sisi pia ni changamoto.
Sawa.
Jambo
Kuna simu kutoka Kigamboni.
okay.
Huyo ni mdada sasa.
Actually huyu mdau ni mwanamke sasa.
Hatimaye
Hatimaye.
Amepata mtetezi.
Hatimaye karibu sana mdau wetu kutoka Kigamboni. Jina lako ni nani na uchangie kile ambacho kiko mezani kwa asubuhi hii leo?
Jina langu naitwa Pamela, natokea Kigamboni.
Ndiyo Pamela.
Mimi nizungumze kwenye masuala hayo au wanaume wanasema kwamba mapenzi ya sasa hivi hakuna, kwa sababu kwanza kuna ile mtu anakukuta, kwa mfano kama mimi unanikuta labda nina kazi zangu, nina shughuli zangu, yule mtu kanitokea mimi ananihitaji kimahusiano.
Unamsikia? Saidia sauti.
Sasa kanikuta niko vizuri, basi yeye hata yeye mwenyewe kwamba kujikoma kwamba nimeenda kumtongoza huyu, basi niwe naye tulenge kitu au tupange maisha yetu ya kimapenzi. Wao wanatujali tu kwamba ni mseleleko, ukiomba hela mimi sina, ukiomba hela mimi sina. Unategemea huyo mtu utakuwa naye kweli jamani? Huwezi kuwa naye kwa sababu kila unachomuomba mimi sina, mimi sina. Unaona bora uendelee tu na maisha yako, ufanye mambo yako wewe mwenyewe. Wanaume siku hizi wanasahau kabisa wajibu wao, yani hawatumiki kwenye wajibu wao. Unategemea hapo mtu anahitaji kuwa na mahusiano.
Eti.
Kila ukimwomba kitu wewe sina, kila kitu nakufanya mwenyewe. Ukimwomba hela kula sina, mimi baba yako. Sasa mtu kwamba mimi baba yako, alafu unanitaka nini? Unanitaka wa nini? Bora naendelea na maisha yangu, niyapake mambo yangu mwenyewe. Kwa unajikuta mtu una hata mudi na mahusiano. Kama unajitoa mwenyewe.
Asante sana. Asante sana Pamela, asante sana.
Ambaye hali yako ya chini uhangaike nao.
Mwache Pamela.
Bora mtu ufuate hali yako ya chini. Bwana nikimwomba huyu 1000 ananipa kweli 1000. Kwa mfano kunatakiwa kodi. Mtu kakukuta unajilipia kodi, basi naomba hela ya kodi huna. Mimi nakuaje na kukupenda?
Asante sana Pamela kwa kushiriki.
Kwa kifupi sana.
Asante sana, asante sana. Jamani mmeona, mmesikia? Kwa hiyo nilichokuwa nasema hicho hicho.
Yaani maybe endelea, endelea.
Subiri.
Okay.
Sema.
Na muda nao sio rafiki, lakini tusaidizane.
Ndio, ndio. Ndio.
Huyu mapenzi ya siku hizi kama angekuwa ni mtu, tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Kuna mambo gani mazuri sasa katika mapenzi ya siku hizi?
Kwa kumalizia
Licha ya kwamba tunaona sasa mapenzi ya siku hizi maji yamekorogeka, lakini kuna mambo mazuri.
sekunde 10 10 tafadhali. Abdillah, sekunde chache tu.
Kwa mapenzi sasa hivi kwanza yamekuwa ni rahisi pia. Yaani hatumii muda mwingi sana. Ila tu kuna vitu vichache ambavyo unatakiwa uvizingatie kwamba unapotakiwa kumsoma mtu ujue vile action na reactions.
Ndio.
Yaani kuna vitu tu ambavyo ukivijua kwa haraka basi ni rahisi sana kuweza kumsoma mtu na ukamake naye na mambo yakaenda tu vizuri.
Ndio.
Unaweza kusoma action, angalia matendo yake, tabia zake. Reaction ni vitu ambavyo yeye anapokwenda kinyume, yani wakati wa huzuni anakuaje, wakati wa msiba anakuaje, familia yako anaijali vipi, familia yake inakuaje, uwajibikaji wake ukoje. Kwa hiyo kujiridhisha basi ni rahisi sana kuweza kumake. Lakini pia kwa haraka haraka mapenzi sasa hivi pia ni rahisi kwa sababu yani ni vizuri kwa sababu mtu unamuona mwenyewe vizuri. Yaani tofauti na zamani mtu unatafutiwa, sasa hivi unamuona mwenyewe vizuri. Kwa hiyo unakuwa una make naye kila kitu ambacho yeye anacho unaweza ukaona naye mapema zaidi na ukavutiwa nacho. Tofauti
Okay, Dativa kwa sekunde
Okay.
na zamani.
Dativa?
10 tu.
Asante. Mapenzi ya siku hizi ni mazuri kwa sababu watu wanajua namna ya kupenda na kuonyesha namna gani wanajali. Yes, wanatupenda yani in different ways. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba tunayo fursa ya kujifunza kwa waliotangulia. Kuna mentors wengi kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo kama watu wamekutana wote ambao wanauelewa sambamba, wanaweza wakatengeneza kitu kizuri sana wakiwa tayari kucommit na kukua kwa pamoja.
Mr. Romantic.
Asante Mr. Romantic, tutafanya kosa usipotupa shairi kidogo kwa sekunde 30.
Shairi. Afu nitajibu hilo swali. Okay.
Ndio.
Msimu huu wa mapenzi, wakiniuliza kwa nini nimekuchagua, nitasema huyu ndo ameiteka hii nafsi.
Kafundwa na kufundika malkia, hana uzuri wa mkakasi, muda wote ametulia duniani, hakuja kwa mwendo kasi, alimuumba kampangilia. Na sio hivyo tu, huyu mwanamke nampenda yeye na kila kilichomo ndani yake. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yake, napenda kila vilivyomo ndani yake. Nampenda pasi na sababu, so asinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu.
Asante sana mshairi, asante.
Asante sana Mr. Romantic.
Muda nao sio rafiki. Tunashukuru sana kwa wale ambao mmekuwa pamoja nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, lakini kutupa muda wako kupiga simu na yote kwa yote, na tunawashukuru pia. Akidi ilikuwa imetimia hapa, mambo yameenda sawa.
Sawa sawa.
Mjadala unaweza ukaendelea nyumbani. Beti Omara tulikuwa naye, Beti hela
Mjadala huu kweli inabidi uendelee kwa sababu ametukatisha hapa na mambo ndo alikuwa yamenoga.
Na muda nao, muda wa siku hizi unawahi haraka sana nao.
Muda siku hizi.
Asante sana, mimi ni David Wakarungi. Tuendelee kufurahi na kutafakari kuhusu mapenzi ya siku hizi. Usiingie kichwa kichwa, maana ikitokea hasara ni juu yako.